Today, I'm just going to continue talking about to go and make disciples. Yeah.
Kwa hiyo leo nitaendelea kuzungumzia kwa habari ya kufanya wanafunzi.
And I know Ben, he talked a lot about this this morning,
Na ninafahamu kwamba Beni amezungumza sana juu ya hili kuanzia asubuhi.
but I just want to build on it with some things.
Lakini nataka kujenga juu ya hicho kitu ambacho amekizungumza.
And for me, since I came to Zanzibar,
Kwangu mimi tangia nimekuja hapa Zanzibar,
this is the thing that God has been speaking to me a lot about.
hichi ndio kitu ambacho Mungu amekuwa akisema na mimi sana.
That he's really calling us to go and to make disciples.
Kimsingi ametuita kabisa sisi kwenda na kufanya wanafunzi.
And even the example that Ben gave earlier,
Hata juu ya mfano ule ambao Beni ameutoa mapema,
even I was studying the same thing this morning.
hata mimi nilikuwa ninasoma kitu kile kile asubuhi ya leo.
And the study that I read was about Zanzibar.
Na ni kitu ambacho nilikuwa nakisoma nilikuwa kinahusu Zanzibar.
And it said if you had 10 people
Na inasema kama ukiwa na watu 10 tu
and each of those people just went out and made one disciple that year,
na kila mmoja akaenda akafanya wanafunzi kwa mwaka,
then it would keep multiplying, like Ben said.
maana yake itaendelea kuongezeka.
And they said after 17 years
Na inasema baada ya miaka 70
that we could reach the whole population of Zanzibar
tunaweza tukafikia mkusanyiko wote wa watu wote hapa Zanzibar,
if we would just go and make one disciple every year.
kama tukienda na kufanya mwanafunzi mmoja tu kwa mwaka mmoja.
And so for me, the more I've been studying this and studying the life of Jesus,
Kwa hiyo kwa mimi ninapoendelea kusoma hii na kuyasoma maisha ya Yesu,
I just see that it's so important for us to make disciples.
nimeona namna ilivyokuwa muhimu sana kwetu sisi kufanya wanafunzi.
And I'm sure you read it this morning.
Na nina hakika mmejifunza asubuhi ya leo.
Did you guys read Matthew 28?
Mmesoma hii Mathayo 28, si ndio?
And do you? Yeah. I think you already read this, but that it's part of the Great Commission is for us to go and to make disciples of all nations.
Kwa hiyo nafikiri mmesoma asubuhi kwa sababu ni moja ya agizo kuu ya kufanya wanafunzi.
Yeah. And even in the biblical times with Jesus,
Na hata katika Biblia nyakati za Yesu na katika ule utamaduni
in that culture, they had rabbis or teachers. They had teachers.
walikuwa na rabi huyu ama mwalimu kwa lugha ya Kiswahili.
And so for people to follow those teachers, they actually came and they were part of their lives.
Kwa hiyo ili sasa kumfuata huyo mwalimu, wanafunzi walikuwa wanaenda wanakuwa sehemu ya maisha ya yule mwalimu.
And so that's what you see with Jesus. He called his disciples to leave everything and to follow him.
Ndio maana unaanza kuona Yesu alienda akawachukua wanafunzi afu akawaita wamfuate, maana yake wajifunze kutoka kwake.
And so he was walking with them in everything.
Kwa hiyo alikuwa anatembea nao katika kila kitu.
And this was very normal for the time.
Na hii ilikuwa ni kawaida sana kwa wakati ule.
Like for the teachers and the rabbis, they would have people that would come alongside of them.
Kwa walimu hawa ambao ni rabi katika lugha yao, ilikuwa inatakiwa wawe na wanafunzi na ambao walikuwa wanamfuata.
Because it's one thing to listen to a lot of teachings and to hear a lot of things about the Word of God.
Unajua ni jambo moja kusikiliza mafundisho mengi na kufundishwa vitu vingi,
But it's another thing when you're walking with someone who's applying the Word of God to their lives.
lakini ni jambo jingine kutembea na mtu ambaye analitendea kazi lile neno katika maisha yake.
Like you can actually start to learn and to understand the teachings that you're hearing.
Unaweza kaanza kujifunza na kuelewa yale mafundisho ambayo ulikuwa unayasikia.
Like even I remember we were talking about loving our neighbors a lot.
Na nakumbuka tulikuwa tunajifunza kwa habari ya kuwapenda majirani ama watu wengine ambao wametuzunguka.
How this is, I can teach like, oh, it's so important that we love our neighbor.
Naweza nikafundisha nikasema ni muhimu sana kupenda majirani zetu.
But I'm going to learn more if I'm walking with someone and I'm friends with them.
Lakini nitaenda kujifunza sana kama nikiwa natembea na mtu fulani na akiwa rafiki yangu,
And I see him in his life living out loving his neighbor.
alafu ninamuona huyu mtu kwamba hili jambo linatokea katika maisha yake.
And so like God, he wants us to be in community together with other people.
Kwa hiyo Mungu anataka sisi tuwe sehemu ya jamii na watu wengine.
But he also wants us to have people that we're walking with and discipling in the things of God.
Lakini anataka pia tuwe na baadhi ya watu ambao tutatembea nao na kuwafuasa.
And for me, like the couple that I was very close to,
Na mimi kwa baadhi ya watu ambao nimekuwa karibu nao,
I learned so much about the love of God through them.
nimejifunza mambo mengi sana kwa habari ya upendo wa Mungu kupitia hilo.
And you can read all about the love of God in the Bible.
Na unaweza ukajifunza mambo mengi kwa habari ya upendo wa Mungu katika Biblia.
But it's different when you see someone walking in the love of God that you're in a close relationship with.
Lakini ni tofauti Unapoona mtu anatembea katika upendo wa Mungu na ukawa na mahusiano naye.
They would have people that would call them with a problem at a random time of the day.
Kuna watu watakuwa wanampigia simu kwamba wana shida
And they would be like, "Okay, come over, we can talk with you, we want to help you."
na wanasema, njoo tutakaa tutazungumza na wewe.
There's many times that they would like help people with financial things that were going through problems.
Mara nyingi wanawasaidia watu kiuchumi na kuwatatulia matatizo.
There's many times that I remember people would call them and they would be like, "Okay, come over to our house."
Na mara nyingi nakumbuka watu wa namna hiyo wanapigiwa simu na wanaambiwa njoo kwenye nyumba yetu.
And sometimes they would be very upset or crying.
Kwa hao watu wanakuja, wakati mwingine wanakuwa na hasira sana, wengine wanalia.
But they just had the love of God.
Lakini kwa sababu wanao upendo wa Mungu.
And they didn't just say like, "Oh, I love people."
Na hawasemi tu kwamba tunawapenda watu, lakini wanachukua muda kuwapenda watu.
They took the time to love people. And this is what God, he wants us to be in close fellowship with people.
Hivi ndivyo ambavyo Mungu anataka tuwe na ule ushirika wa karibu na watu.
And even the disciples of Jesus, they saw the miracles he did.
Hata wanafunzi wa Yesu waliona miujiza ambayo Yesu aliifanya.
They saw like all of the things that Jesus did because they walked closely with him.
Walifanya kila kitu ya ambacho Yesu alikisema kwa sababu walitembea karibu manake na Yesu.
And so like in the church, even in America, in the church, you have so many people that they just go to church.
Na hata kule Marekani tunao watu wengi ambao wao wanaenda tu kanisani,
But it's not really changing their lives.
lakini kwenda kwao kanisani hakubadilishi maisha yao.
They're not really going out and sharing with other people.
Hawatoki kwenda nje na kushirikisha watu kwa habari ya upendo wa Mungu.
They're not walking with other people.
Hawatembei na watu wengine.
And even sometimes there's new believers that will come into the church.
Na wakati mwingine kuna waamini wapya ambao wanaweza wakaja kanisani.
And the people, they don't want to go and talk to the new believer. They stay with the friends that they're close to.
Watu hawataki kwenda na kuzungumza na hao watu wageni. Wao wanachotaka ni kurudi na kuzungumza na wale wale tu ambao ni marafiki zao.
And so this is like a problem.
Hili ni tatizo.
Because like when we come to Jesus, we're completely made new.
Kwa sababu tunapokuja kwa Yesu tunakuwa tumefanya wapya.
But like we need someone to walk with us and to help us to learn the things of God and to grow more.
Maana yake tunamhitaji mtu kutembea pamoja na sisi na kutuongoza katika ule mwito ambao Mungu ametuitia.
And like Ben said, it's not to make people like us.
Kwa hiyo, say it again.
We're not making disciples who are like me, we're making disciples who are like Jesus.
Kwa hiyo sisi hatufanyi wanafunzi kuwa kama sisi, lakini tunawasaidia kuwafanya wanafunzi kuwa kama Yesu.
And so I really believe like it's part of God's heart.
Kwa hiyo ninaamini kwamba hii ni sehemu ya moyo wa Mungu.
But making disciples isn't an easy thing.
Kwa hiyo kufanya wanafunzi sio kitu rahisi.
It takes time.
Inachukua muda.
I wrote down three things that
Nimeandika vitu vitatu.
I want to look so I make sure I share. But so it takes time.
Kwa hiyo inachukua muda.
Like you're spending time with your disciples, you're getting to know them.
Kwa hiyo utatumia muda pamoja na wanafunzi, utahitaji kuwajua,
You're getting to know their friends, their family.
kuwajua familia zao na rafiki zao.
It takes access. You're opening up your life to people.
Maana yake unakuwa umefungua moyo wako kwa watu.
And so sometimes people will call you at different times.
Kwa wakati mwingine watu watakupigia kwa nyakati tofauti tofauti.
I'm sure this has happened to some of you. Like you might have a friend that calls you in the middle of the night and they're like,
Ninaamini pengine hata nyinyi yamewatokea haya, pengine rafiki anakupigia usiku wa manane.
Oh, someone just died. Can you please come to the funeral tomorrow?
Kwamba pengine njoo msibani kuna mtu amefariki.
Or like people that are, like when you have people that you're walking with and you're giving them permission,
Kwa hiyo kama unao watu ambao unatembea nao na unawapa taarifa,
then you're giving them permission to be in your life.
maana yake umetoa ruhusa ya wao kuwa ndani ya maisha yako.
And so they might call you a lot.
Kwa hiyo wanaweza wakakupigia,
They might share like a lot of things with you.
wanaweza wakashirikisha mambo mengi kwako.
And so like part of discipleship
Kwa hiyo sehemu ya kufanya wanafunzi,
is like we're taking time with people, we're giving them access to our lives.
kwa hiyo jambo la kwanza ni kuchukua muda ama kutenga muda pamoja nao.
Where the second one, we're giving them access to our lives.
Take it. Lakini jambo la pili tunatoa nafasi kwao katika maisha yao, kwamba wao waingie katika maisha yetu manake.
Yeah, and like the third thing, it requires us being close, like in relationship with them.
Lakini jambo la tatu inatutaka sisi Kuwa karibu manake na wao.
And for the people that God placed in my life to disciple me,
Kwa hiyo katika watu ambao Mungu aliwaweka katika maisha yangu ili kunifuasa,
I was able to share things with them because I was in the same community as them.
nilikuwa na uwezo wa kushirikisha kitu kwa sababu nilikuwa mmoja ya jamii, niko karibu na jamii yao.
And so I felt safe and comfortable to share things I was going through.
Kwa hiyo nilikuwa ninasikia usalama na ulinzi, manake ninapokuwa nashirikisha ninajisikia niko huru katika wale watu ambao Mungu alikuwa ameweka katika maisha yangu.
Yeah. And so when we're making disciples, it takes time, it takes access to our lives.
Kwa hiyo tunapofanya wanafunzi inachukua muda, inachukua nafasi ya maisha yetu, kwamba lazima tutoe nafasi, fursa kwao.
Yeah. Yeah, and it takes like being close together. Yeah.
Lakini jambo la tatu, inakutaka wewe kuwasogeza hao watu karibu, au wewe karibu nao.
Proximity. And so I remember when I first came to Zanzibar,
Ninakumbuka mara ya kwanza nilipokuja hapa Zanzibar,
I was reading the parable in Matthew 13.
nilikuwa ninasoma kwa habari ya mfano katika Mathayo 13.
And it's the parable of the sower.
Na inazungumzia kwa habari ya mfano wa mpanzi.
Yeah, and so many of you know this story.
Nafikiri watu wengi nyinyi mnajua hii hadithi ya mpanzi kwenye Mathayo 13.
And so, yeah. And so the sower, he goes out
Kwa hiyo mpanzi alienda kupanda,
and he has seed.
alikuwa na mbegu,
And so he's throwing out the seed.
akawa akipanda mbegu zake.
And it says some seed, it fell by the wayside.
Kwa hiyo
In verse, if you read verse, let's read verse 4 through 8.
kuanzia mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 8. Mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Jambo la jingine kwenye mstari wa 6 anasema na jua lilipozuka liliunguza, na kwa kuwa hazina mizizi zikakauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri zikazaa, moja 100, moja 60, moja 30.
And so there's all these seed falling on different kinds of ground.
Kwa unaanza kuona hizi mbegu ambazo zilianguka katika ardhi tofauti tofauti, udongo tofauti tofauti.
And most of the seed, it's not taking root and growing fruit.
Kwa hiyo mbegu nyingi hazikupata mizizi mizuri na maji zikastawi zikakua.
But there was some seed that fell on good ground.
Lakini kuna mbegu ambazo zilitua katika udongo mzuri,
And this fruit, it yielded, it produced so much more fruit.
na tunaona mbegu hizi zilizaa matunda mengi.
But there's a verse that really stood out to me when I first came to Zanzibar.
Kwa hiyo ni maandiko ama mistari ambayo ilikaa sana kwangu nilipokuja hapa Zanzibar.
Let's read 18 to 23.
18 mpaka 23. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe, nalo huja yule mwovu akalinyakua lilipopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo. Yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30.
And so when I read the scripture, the part that stood out to me was verse 20 through 21. So 20 to 21.
22.
So when I was reading the scripture, there was a part that really stood out to me.
Kwa hiyo nilipokuwa nasoma haya maandiko, kuna mistari ambayo ilikaa sana kwangu.
And it said that there was one type of ground where the seed fell.
And the people that heard it, they had joy and received it.
Kwa hiyo inazungumza kwa habari ya hizi mbegu ambazo zilianguka katika udongo, ni wale watu ambao walilipokea neno,
But because there was no root,
kwa sababu hawakuwa na mizizi.
when persecution came, when hard times came,
Mateso na nyakati ngumu zilipofika,
they weren't able to stay strong,
hawakuwa na uwezo wa kusimama imara.
and they stumbled.
Kwa hiyo wakarudi nyuma, wakaanguka.
And so when I was reading this, it really grieved my heart.
Kwa hiyo nilipokuwa nasoma hii kweli ilinijengea shauku ndani mwangu.
And because I've even seen this, you'll see people that will come to know Jesus, they happily receive the word of God.
Kwa hiyo kwa sababu naona watu wengi wanamwamini Yesu na wanapokea neno la Mungu,
But then they're not growing.
lakini hawakui.
They're not having people that are come alongside of them and helping them to grow.
Lakini hawana watu ambao watakuja karibu nao na kuwasaidia kukua.
And then when hard times are coming,
Kwa hiyo nyakati ngumu zinapopita
when persecution is coming, then they're leaving Jesus because they're like, oh, this didn't help my life.
na mateso yanapokuja, kwa hiyo wanamwacha Yesu.
It just made it worse.
Nasema kwamba hawezi kunisaidia katika maisha yangu.
And so for me, so many times in Zanzibar, the vision is to reach the Zanzibari people.
Kwa mara nyingi hapa Zanzibar maono ni kuwafikia watu wengi.
When people get saved, we're like, yes, they're saved and they're in the kingdom of God.
Kwamba watu wakishakuwa wameokoka wanasema ah, wameokoka, wameokoka.
But my heart was grieved because many times I would see people that they would enter, but then they would fall away.
Lakini moyo wangu ulikuwa na huzuni kwa sababu mara nyingi unaona watu wanaingia lakini baadaye wanaanguka tena, wanatoka.
And I was like, oh, God, why? You know?
Nikawa najiuliza, Mungu, kwa nini hili?
And I felt like it's because discipleship is so important.
Lakini nikagundua kwamba kumbe kufanya wanafunzi ni kitu cha muhimu sana.
We need to help people to grow in their faith.
Ni lazima tuwasaidie watu kukua.
We need to help people to be able to stand strong in Jesus and knowing who he is.
Ni lazima tuwasaidie watu kusimama imara katika Yesu.
And you can go to church and you can hear so many teachings.
Unaweza ukaenda kanisani na ukasikiliza mafundisho mengi.
And this is good to help to be in community and to grow our faith.
Na hii inatusaidia sisi kuwa katika jamii ili tupate kukua.
But we need people that will come alongside of us
Lakini tunahitaji watu ambao watakuwa karibu yetu,
where that we can look at their lives and we can see how they're walking in the Word of God
ambao tunaweza tukaangalia maisha yao na tukaona namna ambavyo wanatembea katika neno la Mungu.
to help us to grow as well.
Na hiyo itatusaidia na sisi kukua pia.
And for new believers, it's so helpful for them.
Kwa hiyo kwa waamini wapya ni muhimu sana, hii ni na msaada mkubwa sana kwao.
I was so happy when I would have time one-on-one where I could sit down with someone and just talk to them about the things of God.
Nasikia furaha sana nikiwa na mtu mmoja ambaye nakutana naye uso kwa uso, kukaa chini na kuzungumza naye kwa habari za Mungu.
Like the lady that is walking closely with me,
Kwa hiyo kwa huyu dada ambaye anatembea karibu sana na mimi,
I tell her things that I would never tell people in the church because we have close relationship and she has invited me into her life.
huwa ninamshirikisha vitu ambavyo siwezi kumshirikisha mtu mwingine wa kanisani kwa sababu tayari ana mahusiano ya karibu na mimi.
And so God, he wants us to make disciples
Kwa hiyo Mungu anataka sisi tufanye wanafunzi,
because he wants there to be fruit that remains.
kwa sababu anataka sisi tutengeneze ama tuzae matunda ambayo yanadumu.
And so in the story,
Kwa hiyo katika hadithi hii
so there's the people that heard the word of God, but then there was no root, so they didn't have fruit that remains.
kuna watu ambao walikuwa wanasikiliza neno la Mungu wamelipokea, lakini hawakuwa na mizizi, kwa hiyo hawakumea.
There was the other ground where it was thorny.
Na tunaona kuna ardhi nyingine ambayo mbegu hizi ilianguka katika miba.
And so they heard the word of God,
Kwa hiyo ni hao watu ambao wamelisikia neno la Mungu,
but then the life just started to choke out the things of God.
lakini maisha yao yakawazonga.
And it's so easy for this to happen
Na ni rahisi sana kwa hili kutokea kama pale unakuwa huna jamii ya kuwa pamoja nayo,
when you don't have community and you don't have someone that is discipling and walking with you.
hauna mtu ambaye anakufanyia wewe wanafunzi ama kukufundisha na kutembea na wewe.
It's so easy for the things of life to become the focus
Kwa hiyo inakuwa rahisi sana mambo ya maisha kuwa ndiyo mzingatio wako
and to just choke the word of God out.
na kulitoa neno la Mungu nje.
But he said in the story, there was another seed that fell on good ground.
Na katika hii hadithi tunaona kuna mbegu nyingine ambayo ilianguka katika udongo mzuri.
They heard the word, they understood it,
Ni watu ambao wanalisikia neno na kulielewa,
and it bared fruit in their lives,
halafu linazaa matunda ndani ya maisha yao, halafu inazalisha.
but then it reproduced. Some 100, some 60, some Some 30.
Wengine 100, mwingine 60, Wengine 30.
And so like for us as followers of Jesus,
Kwa hiyo sisi kama wafuasi wa Yesu
we have given our whole lives to follow him.
tumetoa maisha yetu yote kumfuata yeye.
Because we want to bear the fruit of the Spirit of God.
Na tunataka kuzaa matunda ya Roho wa Mungu.
But he's calling us to go out and to reproduce.
Kwa hiyo anatuita sasa tutoke nje ili tukapate kuzalisha.
And to reproduce disciples.
Ili kuzalisha wanafunzi.
And then for them to reproduce people.
Na hao wanafunzi wapate kuwazalisha wanafunzi wengine.
Because if you look at this picture, that this is like the picture that Ben shared.
Kwa sababu hii ndio picha ambayo Ben alishirikisha.
That even if you start with one, maybe they start with three people, and then they disciple people and they disciple people.
Hata kama ukianza na mmoja, na mwingine akaanza na watu watatu, na huyu anafanya wanafunzi na huyu anafanya wanafunzi,
It keeps spreading wide.
maana yake inapanuka.
And then we're having people that they're understanding their identity of God.
Kwa hiyo tutakuwa tuna watu ambao wanafahamu utambulisho wao kwa Mungu, watakuwa wanaleta ufalme wa Mungu
They're bringing the kingdom of God, and they're going out and they're making other disciples.
na wanaenda nje na kuwafanya wengine kuwa wanafunzi.
And it's not a hard thing.
Na sio kitu kigumu.
It does take time. It does take commitment.
Inachukua muda,
Like, it takes commitment. You have to be intentional.
inachukua ile kujidhabihu.
But all of us can take people and disciple them.
Lakini sisi wote tunaweza tukawapata watu na tukawafanya kuwa wanafunzi.
Like Ben said, we all could have one person in a year that we're taking alongside of us.
Sisi wote tunaweza tukawa na mtu mmoja tu kwa mwaka mmoja na kutembea nao.
I always like the picture of Timothy and Paul.
Nilikuwa najaribu kuvuta picha ya Timotheo na Paulo.
And it was like a picture of like a father and a son almost.
Lakini hii ilikuwa ni kama picha ya baba na mtoto, karibu vilingane.
And I remember even Paul, he says, you have so many like preachers and teachers, but few fathers in the faith.
Kwa hiyo anasema wapo wahubiri wengi na walimu wengi, lakini ni wachache sana katika imani manake.
Yeah, like you have few people that are like a father that is walking with you and discipling you. And
Kuna watu wachache ambao ni kama baba ambao wanakufuasa, wanakufuata, wanatembea na wewe manake.
You know, it is easy to go somewhere and to preach the gospel.
Ni rahisi sana kwenda sehemu na kuhubiri Injili.
But it takes commitment to bring someone alongside of you and to walk with them to help them grow.
Lakini inahitaji kujidhabihu, kumfuata mtu, kuchukua na kuanza kutembea naye pamoja.
Like to open up your life to someone.
Maana yake kufungua maisha yako kwa mtu fulani.
But it's the example of what Jesus did.
Lakini ni mfano wa kitu ambacho Yesu alifanya.
That he was intentional. Like,
Yeye tayari alikuwa yuko makini manake.
and so I had studied three things that
Nilikuwa nasoma mambo matatu
when you're making disciples,
unapokuwa unafanya wanafunzi.
there are three things.
Kuna vitu vitatu.
Like the first one is you have to be intentional.
Jambo la kwanza jamani ambalo unahitaji ni lazima uwe na nini hapo kwa Kiswahili niliweke?
Like you have to decide, yeah.
Umakini. Tension ni umakini, eh? Kupata umakini wa kitu fulani, kuzingatia kitu fulani, tension.
Yeah, like you are making the time to be with your disciples.
Kwa maana katika hii tension unaweka muda wako kabisa kwamba unatakiwa kuwa na huyu mwanafunzi wako.
You're making the time to study with them.
Unaweka muda wa kusoma pamoja naye.
You're making the time to answer their calls when they're calling you.
Unaweka muda wake kwa ajili ya kupokea simu zake anapokuwa anakuhitaji.
You're making the time to go to the hospital when their family is sick.
Kama familia yake ama yeye anaumwa, unaweka muda ambao unaweza ukaenda pamoja naye hospitali.
Like it's a close relationship.
Kwa ni mahusiano ya karibu.
And this isn't every person. God isn't calling us to walk this way and disciple every single person.
Kwa hiyo maana yake kila mmoja wetu Mungu amemuita kutembea katika mambo haya manake ama katika jambo hili.
Yeah, he's calling us to walk, he's calling us to do this.
Kwa hiyo Mungu anatuita si kufanya hivyo.
But it's not like I do this with every single person.
Kwa hiyo na haimaanishi kwamba hii nafanya kwa kila mtu.
Like I ask the Holy Spirit, Holy Spirit, who are you calling me to walk with in this way?
Kwanza ninamuuliza Roho Mtakatifu. Kwamba Roho Mtakatifu, umemuita nani ama umeniita kwa nani nitembee karibu naye?
Even when Jesus, he picked out the 12 disciples,
Hata Yesu alipokuwa akiwachukua wanafunzi wake 12,
like he was intentional with picking them.
yeye tayari alikuwa na umakini wa kuchukua wale wanafunzi.
If you look in Luke 5,
Ukiangalia katika kitabu cha Luka sura ya 5,
it says there was like a multitude that were gathered to hear Jesus preach.
Luka sura ya 5 inasema kwanza kulikuwa kuna mkutano ambao watu walikuja wakaanza kusikiliza mahubiri ya Yesu.
But he saw in the distance two boats on a lake.
Halafu baadaye akaona kwa mbali watu ambao walikuwa wamekaa kwenye mtumbwi manake.
But the fishermen had gone out of them and they were washing their nets.
Kwa hiyo walikuwa ni wavuvi ambao walikuwa wametoka kwenye vyombo vyao wakawa wakitengeneza neti zao.
But then he saw two of the disciples that God was calling him to go to.
Kwa hiyo akawaona wawili ambao Mungu alikuwa anawaita.
And so he was intentional with this.
Kwa hiyo maana yake alikuwa na nini? Alikuwa ana mazingatio na hili, alikuwa anazingatia maana yake hili jambo.
Because there was a whole multitude that was gathered to hear him preach the word of God.
Kwa walikuwa watu wengi ambao wamekuja kusikiliza neno la Mungu.
I'm sure there's many people that would have been like, oh yeah, I want to follow you, Jesus.
Pengine na wengine walikuwepo wengi wanasema, nataka kukufuata Yesu.
But Jesus, he saw two boats standing on the lake, and he saw Simon and Peter. Simon Peter.
Kwa alimuona Simeoni, alimuona na Petro, manake kwenye zile boti mbili.
And there are also James, John. Yeah.
Lakini alimuona Yakobo, Yohana pia.
And so like this is like the first story of Jesus like going out and finding some of the disciples.
Kwa hii ni sehemu ya historia ya Yesu alipokuwa anatoka na kuwatafuta watu ambao anaweza kuwa karibu nao.
And so like in the story, he tells them to go and cast their nets into the deep.
Kwa katika hadithi hii ama stori hii aliwaambia warudi tena kwenda kuvua katika kilindi cha maji.
And they're like, oh, we've been fishing all night and we haven't caught any fish.
Na wakamwambia tumevua usiku kucha na hatukupata kitu.
And these are fishermen, so they know what they're doing.
Na hao walikuwa ni wavuvi, manake walikuwa wanajua kitu ambacho walikuwa wanasema ama wanafanya.
But Jesus is like, okay, cast the nets.
Lakini Yesu akasema tupeni nyavu.
And they did, and they brought in so many fish that the net was breaking.
Na wakafanya, na wakapata samaki wengi sana kiasi kwamba nyavu zilikuwa zinataka kukatika.
And this was a picture of what Jesus was calling them into.
Na hii ndio ilikuwa picha ambayo Yesu alikuwa amewaitia wale waende wakakifanya.
And he was calling them to follow him.
Kwa hiyo alikuwa amewaita kumfuata yeye.
And from now on, they wouldn't be catching fish,
Na sasa baada ya hapo atakuwa wakamati samaki,
but they would be catching men. They would be catching people.
watakuwa wanavua watu.
But Jesus, he was intentional with the 12 people that he chose.
Kwa maana yake yeye Yesu alikuwa ana mazingatio, alikuwa anazingatia kwa habari ya hawa wanafunzi ambao alikuwa anawaona kati ya jamii kubwa iliyokuja kusikiliza yale mahubiri.
Yeah, and so they walked with him. They were together in community. They ate together.
Kwa hiyo walienda, walikula pamoja, walitembea kwa pamoja katika ile jamii na katika safari zote za Yesu.
And they saw his life.
Na waliona maisha yake.
And he saw their life.
Na yeye Yesu aliona maisha yao.
And they couldn't hide anything.
Na hawakuficha jambo lolote.
You can't hide anything. When you're in community and in close relationship with people,
Unapokuwa katika jamii fulani na una mahusiano ya karibu na watu,
it's very hard to hide sin or things in your life that aren't, it's very hard to hide things from people.
ni ngumu sana kuficha vitu.
Yeah, and so like if I'm, even in my family, like when we're living together and we're in close relationship,
Hata katika familia yangu tunapoishi kwa pamoja na tunapokuwa na mahusiano, wanajua kila kitu ambacho nafanya.
they know everything that I'm doing. And they know if I say something, but I'm not doing that thing.
Na wanajua ni kwamba nikisema kitu fulani, na wanajua kabisa nikisema kitu fulani nakisema lakini sikifanyi.
So they would know if I'm saying, oh yeah, every day I'm studying the Bible.
Kwa hiyo hata nikisema kila siku ninasoma Biblia.
Like I could be in a conversation, I could be like, oh yeah, like I study the Bible every day.
Kwa hiyo naweza kama nipo kwenye mawasiliano au nazungumza na mtu nikasema ninasoma Biblia kila siku.
And my sister could be like, no, you don't. I sleep in the same room with you.
Lakini dada atasema hapana, hausomi kwa sababu mimi nalala na wewe kwenye kitanda kimoja kila siku.
And then they can hold you accountable, like when you're trying to lie.
Kwa hiyo ukijaribu kudanganya manake huyu mwingine atakuwa anajua ukweli.
Like part of discipleship is like accountability.
Kwa hiyo sasa sehemu ya kufanya wanafunzi maana yake ni nini? Maana yake ni kukutana na yule mtu kwa karibu maana yake.
Yeah, like just like with Jesus, we don't hide things in our heart from Jesus.
Kama ambavyo kwa Yesu hatuwezi kuficha jambo lolote mbele za Yesu.
Like he wants us also in the same way to live in community and to have discipleship.
Kwa hiyo anataka namna ile ile tuishi na jamii na kufanya wanafunzi.
So that when we're struggling with something,
Ili tunapokuwa tunapitia shida ama tunahangaika juu ya jambo fulani,
we can go to the people that are walking with us.
ili tuweze kwenda kwa hao watu ambao wanatembea pamoja na sisi.
And sometimes, you know, there's times where it's hard to share things.
Wakati mwingine unajua inafika inakuwa ni ngumu sana kushirikisha jambo fulani, jambo lako.
But you know, if you're very close with someone,
Lakini ukiwa karibu sana na mtu fulani,
they will know that something is wrong.
watajua tu, hata kama hutasema, lakini huyu unakuwa karibu naye atajua tu kabisa kwamba kuna kitu hakiko sawa.
Like the girls that I walk with, like I know when something,
Kwa mfano huyu mwanamke ama dada ambao ninatembea naye kwa sasa,
yeah, like the friends that I'm discipling, like I can
huyu rafiki ambaye ninamfanyia Wanafunzi manake.
Like I know like when they're upset, even if they're not saying something with their mouth.
Mimi ninajua kwamba amekasirika hata kama hajasema kama amekasirika.
Yeah, and they can tell the same for me
Lakini pia na wao wanaweza wakafanya hivyo kwangu kwa sababu tuko pamoja.
because we're together. And so God, he wants us to help each other to grow.
Kwa hiyo maana yake Mungu anataka sisi tusaidiane kila mmoja ili tupate kukua.
But like I believe he will lead us to the people that he's wanting us to disciple.
Ninaamini kwamba atatuongoza katika watu ambao anataka sisi tuwe pamoja naye.
And we can ask the Holy Spirit.
Na tunaweza tukamuuliza Roho Mtakatifu.
Because it's not just like me finding any person and being like, oh yes, come closely into my life.
Kwa sababu hii haihusiani na mimi kutafuta tu kila mtu ambaye mimi namtaka, njoo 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 utembee pamoja na mimi au nikufanyie wanafunzi maana.
Because you can get a problem with this.
Kwa sababu utapata shida.
Even for me, I learned this like when I was first coming to Zanzibar.
Kwa hiyo hata mimi nilijifunza hili mara ya kwanza ambapo nilikuwa nimekuja hapa Zanzibar.
For me, I love people and I love spending time with them.
Mimi napenda sana watu na napenda kutumia muda wangu pamoja nao.
And so I remember so much in Zanzibar, I'd have so many people like that I would meet and then they would want to be like close in my life.
Kwa hiyo nimekutana na watu wengi ambao nilikuwa nikutana nao na walikuwa wanataka wawe sehemu ya maisha yangu.
And I remember there's like this one person in particular, all the time they would be like calling me with problems.
Kwa hiyo mara nyingi nilipata watu ambao walikuwa wakinipigia simu, mara zote akipiga simu tu ujue kimewaka shida.
But I was feeling like so like tired and I wasn't having a peace about this relationship.
Na mimi sikuwa na amani kuhusiana na haya mahusiano ambayo nilikuwa nimeanzisha, na wala sikuwa na amani juu ya yale mahusiano ambayo nilikuwa nimeanzisha, lakini pia nilikuwa nimechoka kwa habari hiyo.
And they weren't having a desire to know the things of God or to grow in the things of God.
Halafu hakuwa na shauku pia ya kutaka kujua mambo ya kimungu.
And one night I had a dream.
Na usiku mmoja nikapata ndoto.
And I don't dream a lot.
Mimi huwa sioti sana.
And so like when I have a dream that I feel like is from God, I remember it.
Kwa hiyo mimi nikipata ndoto na nikijua kutoka kwa Mungu huwa naikumbuka, huwa sisahau.
And so I had a dream that, so in our American culture, we love dogs a lot.
Kwa hiyo nikapata ndoto Unajua kule Marekani, utamaduni wa Kimarekani tunapenda sana mbwa.
I know like in the culture here, it's not the same.
Sisi wa Marekani. Najua nyinyi huku kwenu huku ambao sio wa Marekani sio utamaduni wenu. Sisi utamaduni wetu tunapenda mbwa.
Yeah. But in America, there's like a kind of dog called a golden retriever.
Kuna aina ya mbwa anaitwa Golden Retriever, sijui kama nimekosea jina hilo nisije nikachapia hapo. Sawa sawa.
But it's like a very friendly dog, it's happy.
Lakini eti nitaka kusema mambwa.
It's not like a
Ni mbwa. Ni mbwa ambao wana sifa ya kuwa na furaha manake, lakini ni mbwa ambao wana sifa ya kuwa karibu sana na watu.
It's a dog that's good with children.
Na ni mbwa ambaye ni wazuri sana kwa watoto manake.
And so it's not a scary dog.
Kwetu kule Marekani. Kwa hiyo sio mbwa wa kutisha.
And so I had a dream that I was with a dog that was a golden retriever.
Kwa hiyo nilikuwa nimeota kwamba ninaye huyo mbwa ama niko na huyo mbwa kwa jina hilo ambalo amelitaja, nisije nikalikosea hapa.
And suddenly, like it was starting out like, oh, nice and happy and sweet, and suddenly it changed.
Na nilikuwa naona mbwa huyo mwenye sifa hizo kwamba ni mpole, anapenda kuwa karibu na watu na hana hatari kwa watoto, lakini ghafla mbwa yule akabadilika.
And it started to come and attack me. It started to growl, had teeth.
Akawa anakuja sasa na akitaka kunivamia akiwa mkali, amefula Kiswahili wanasema.
And so it ran at me and I tried to close the mouth with my hands.
Kwa hiyo akataka kunirukia na kunizuru, nikamzuia na mikono yangu.
And so I hold it for a long time,
Na nikawa nimemzuia kwa muda mrefu.
but then my hand slipped and the dog attacked me.
Kwa hiyo mkono wangu kachoka na yule mbwa akawa amenivamia na kunidhuru.
And I felt like God was like, Sarah, you have to be very careful with the people that you let like this closely in your life.
Na nikasikia Mungu akiwa anasema na mimi kwamba lazima uwe makini sana na wale watu ambao wanakuja ndani ya maisha yako na kuwa karibu na wewe.
Because sometimes there's people that will come and they'll appear as like something that they're not.
Kwa hiyo wakati mwingine watu wa namna hiyo wanaweza wakaja na wakaonekana kwamba kitu fulani kwamba sio watu wa namna hiyo.
Yeah, and so then after that dream, God actually helped me to deal with the situation with a lady I was walking with.
Kwa hiyo sasa baada ya ndoto hii Mungu alinisaidia namna ya kushughulikia lile tatizo.
And so discipleship, it is really important.
Kwa hiyo sasa kufanya wanafunzi ni jambo la msingi na muhimu sana.
But I really believe, like in all of our ministry, this is something we're led by the Holy Spirit about.
Lakini ninaamini katika huduma hichi ni kitu ambacho tunaongozwa na Roho Mtakatifu.
Like The ladies that I'm walking with,
Kwa hiyo sasa huyu mwanadada ambaye ninamfanyia wanafunzi kwa sasa,
like I had such a peace from the Lord.
kwamba mimi nilipata amani kutoka kwa Bwana
And so like and they had a peace from the Lord.
na yeye alikuwa na amani kutoka kwa Bwana.
And so like I know that we're supposed to be walking together.
Kwa mimi nilijua kwamba ni mtu ambaye tunatakiwa kutembea pamoja.
And so like when you're going to start discipling someone,
Kwa hiyo utakapokwenda na kuanza kufanya ama kuanza kufanya wanafunzi,
like just pray and ask the Lord and get confirmation.
hebu omba na umuulize Bwana ili upate uhakikisho.
And even Jesus, he had the 12 disciples,
Na hata Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi 12,
but he had a couple of disciples that were very close to him as well.
lakini alikuwa na baadhi yao ambao walikuwa wako karibu sana kuliko wengine.
And so like Jesus will show us in our relationships and in the people we're discipling what it looks like.
Kwa hiyo Yesu mwenyewe anaonyesha namna ya kufanya wanafunzi kwake yeye inaonekana vipi.
I remember, so one of the ladies that was like discipling me in America,
Nakumbuka mwanadada mmoja ambaye alikuwa ananifuasa mimi kule Marekani.
like there was a young lady that she really felt like God might be leading her to disciple.
Kwa hiyo say it again.
So there was a young lady
Kulikuwa kuna binti mmoja
and she really felt like, oh, I think God might want me to disciple her and to bring her into my life and into my family.
kwamba nilikuwa nahisi kwamba Mungu ananisukuma ama ananipeleka nipate kumsogeza huyu ndani ya maisha yangu ili kumfanyia wanafunzi.
And so first she just prayed and got confirmation from the Holy Spirit.
Kwa hiyo sasa akaomba na kupata uhakikisho kutoka kwa Roho Mtakatifu.
And then she went and she just shared with that person.
Kwa hiyo akaenda na kushirikisha kwa yule mtu ambaye alikuwa anahisi anataka kuwa karibu naye.
And then that person also prayed and they had a peace.
Na yule mtu pia alienda kuomba na akapata amani.
And so then they started walking together.
Kwa hiyo wakaanza kutembea pamoja sasa.
Like, yeah, and so
Jamani, tukisema kutembea pamoja tunaelewana, maana Kiswahili kina maana nyingi. Tunauelewa tofauti hapa.
yeah. And so,
Ufahamu eh? Amen.
yeah, amen.
Ubarikiwe.
Kutembea wa kiroho. Yeah.
Kutembea kiroho, amina, ubarikiwe sana. Wewe Mluguru acha kulala.
Yeah. Yeah. And so in discipleship, we're intentional with the people that we're bringing alongside to walk with us.
Kwa hiyo katika kufanya wanafunzi tunakuwa makini sana kwa wale watu ambao tunataka tuwafanyie wanafunzi.
And we're intentional to make time, like in our lives, to walk with them.
Na tunakuwa makini katika kuweka muda katika maisha yetu katika nyakati zile za kutembea nao.
And then also like focused time.
Lakini kuzingatia
Yeah, like time to study God's word together.
kwamba muda wa kusoma neno la Mungu pamoja, muda wa kuomba, kuzungumza pamoja,
Time to pray, to talk together. Yeah, like yes, we invite them into our lives,
kwa sababu tumewakaribisha katika maisha yetu,
but we're also wanting them to grow like in their faith.
lakini tunataka wao pia wakue katika imani.
And so like the people in America that I knew, like they would meet every week with the different people they were discipling.
Kwa hiyo kwa watu wa Marekani ambao tunafahamu kila wiki wanakuwa wanakutana na watu ambao wanawafanyia wanafunzi.
And they were studying together like the things of God, the things of spirit.
Kwa hiyo wanakuwa wanasoma pamoja mambo ya kimungu, mambo ya kiroho.
And they weren't just teaching, they weren't just speaking at them and preaching at them.
Kwa hiyo sio kuwafundisha, lakini wakiwa wanasema vitu na kuwahubiria.
Yeah, it was like they would ask questions,
Kwa hiyo watakuwa wanauliza maswali, watakuwa wanajifunza na kukua pamoja.
they would learn and grow together. And so like it's really important with our disciples that we're spending time
Ni muhimu sana kwa wanafunzi wetu tunapokuwa tunatumia muda wetu kuwasaidia kukua katika Yesu.
to like help them grow into Jesus. Yeah, and so also like we want to make disciples who are making disciples.
Kwa hiyo ni lazima tutengeneze ama kufanya wanafunzi ambao wao pia wanafanya wanafunzi.
And so if we want to make disciples that make disciples, we have to be doing that in our lives.
Kwa hiyo kama tunataka kutengeneza wanafunzi ambao watafanya wanafunzi, ni lazima sisi tu tunafanya hivyo kwanza.
Like we can bring them alongside of us in our ministry and the things that we're doing.
Kwa hiyo tunawaleta katika huduma zetu na katika vile vitu ambavyo tunafanya,
And just invite them into seeing what that looks like.
alafu tunawakaribisha ili wapate kuona kinaendelea nini katika huduma.
But also like really challenging them like to obey like the word of God and the things that we're studying.
Lakini pia kuwatia moyo na kuwapa changamoto namna ya kutii,
Yeah, like, oh, if you're loving your neighbors, what does that look like?
kwamba vile unavyoambiwa kumpenda jirani yako inaonekana vipi, ukiachana kusoma tu kiuhalisia iko vipi.
Like, not just studying, but like obeying God's word.
Sio tu kusoma manake, lakini kutii kile ambacho unakisoma.
And so I was reading a couple of other scriptures.
Nilikuwa ninasoma baadhi ya maandiko
And I remember there's a scripture that really stuck out to me one day.
In Matthew 9,
Nakumbuka katika kitabu cha Mathayo, siku moja nilikuwa nasoma na andiko hili likakaa ndani ya moyo wangu, Mathayo sura ya 9
verses 35 through 38.
35 mpaka 38.
And everyone always reads the last part of the scripture, pray
Mara nyingi watu wengi wanasoma tu sehemu ya mwisho ya andiko
for the Lord to send more laborers into his harvest.
kwamba basi muombeni Bwana wa mavuno watume watendakazi.
But why did he say this?
Lakini kwa nini alisema hivyo?
And so I want to read like 35 through 38.
Kwa hiyo nataka tusome kuanzia 35 mpaka 38. Mathayo 9. Mathayo 9 35 mpaka 38. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Yeah, and so he saw this picture of just, it was like there was a lot of crowds, but they're like sheep without a shepherd.
Kwa hiyo aliona makundi ya watu, aliona watu ambao walikuwa wengi sana, lakini akaona ni kama kondoo wasiokuwa na mchungaji.
And a shepherd does so many things for a sheep.
Kwa sababu mchungaji anafanya mambo mengi sana kwa kondoo.
Like he's protecting the sheep.
Analinda, anawaangalia, anawaongoza,
He's taking care of them. He's leading them. Like he's doing so many things.
anafanya mambo mengi sana.
If one is going astray, he's going to bring them back.
Kama mtu akienda pembeni, eti mtu kondoo akienda pembeni anamrudisha. Jamani, zamani kondoo mchungaji alikuwa anakaa mbele, kondoo nyuma. Ndio maana anasema anawaongoza. Jamani, amina eh?
Amina.
Yeah.
Samahani, kabla tuendelee. Kuna andiko alisema hapa kwenye Luka 5. Alisema tu Luka 5 alisema.
You mentioned one scripture, you say Luke chapter 5, but you didn't mention the verse.
I'm trying to remember what I was talking about. Oh, with the calling of the, oh, Luke 5, 1 through 11, with the picking of the disciples, yeah.
1:11. 1:11 alikuwa anazungumzia kwa habari ya uchaguzi wa Yesu wa wanafunzi.
Like how he was intentional when he was picking the students, yeah.
Amina.
Yeah.
5:1-11.
And then unaweza kusoma pia Luke 6, mstari ya 12 mpaka 16. Like it's also the same about what she was talking about.
Kwa hiyo Luka 6 pia unaweza ukaendelea kusoma hapo.
Yeah.
Unaweza ukaona habari ile ile ya sura ya 5 inaendelea mbele.
Yeah. And so Jesus, he's seeing like people that are like sheep without a shepherd.
Kwa hiyo Yesu anawaona watu hawa ni kana kwamba ni kondoo wasiokuwa na mchungaji.
And if sheep don't have a shepherd, like I would have a lot of compassion for them.
Kwa hiyo kama ni kondoo ambao hawana mchungaji, hata mimi ningekuwa nawaonea nini?
Like,
Just a second.
let's see, what did it say in this verse? When he saw, it says it in 36, Jesus was moved.
Compassion. Huruma. Sasa mimi neno limekuja shauku.
Yeah.
Naona lilikuwa halijakaa vizuri, ndio maana nilikuwa natafuta jingine jamani. Huruma.
Yeah.
Hata kama ni mimi ningekuwa nawaonea huruma maana yake. Jamani, amina.
Amen.
Asante Dave, Mungu akubariki.
Yeah, because if they don't have a shepherd, they're vulnerable.
Kwa hiyo kama hawana mchungaji manake basi hawa watapotea manake.
Yeah, they could get hurt. There could be another shepherd that could try to come.
Wanaweza wakadhuliwa, wanaweza akawepo mchungaji ambaye anataka kuja lakini asiwe mzuri.
Yeah. Yeah, and so Jesus was, his heart had compassion
Kwa hiyo moyo wa Yesu ulikuwa umejawa na huruma na huzuni kwa ajili ya watu,
for the people. And because they were weary and they were lost, like sheep without a shepherd.
kwa sababu ni kama kondoo ambao walikuwa wamepotea.
Yeah, and so, and you know, Jesus, he was going to all different cities, different synagogues.
Kwa Yesu alikuwa anaenda katika masinagogi tofauti, katika miji tofauti.
He was preaching the kingdom of God.
Alikuwa akihubiri kwa habari ya ufalme wa Mungu.
He was healing the sick.
Alikuwa akiponya wagonjwa.
But he had compassion because he saw many of the people
Lakini alikuwa na huruma ndani ya moyo wake kwa sababu aliwaona watu wengi
that they didn't have a shepherd.
Ambao aliona kabisa ni kana kwamba kondoo wasiokuwa na mchungaji.
And so for me, it made me think of like how important it is for us to like walk with people and to make disciples.
Kwangu mimi hii inaonyesha namna ilivyokuwa muhimu kutembea na watu na kufanya wanafunzi.
And so then Jesus prayed like, oh, we need more laborers to go out
Na Yesu akaomba akasema tunahitaji watendakazi wengi ambao watatoka,
because there's so many sheep, but there's not shepherds.
kwa sababu tayari wako kondoo wengi ambao hawana mavuno, hawana mchungaji.
And so then he called his 12 disciples together,
Kwa hiyo akawaita wanafunzi kwa pamoja,
and then he sends them out in verse 10.
alafu katika ile sasa 10 anawatuma kwa pamoja.
Yeah. And then it also in Mark 6,
Lakini pia katika Mathayo, I mean Luka, Marko 6
Marco Sita, 30 through 34.
32 34
It's the same, he uses the same example.
anatumia mfano ule ule,
Yeah, where he says that the people, they were like sheep not having a shepherd.
kwamba anatumia mfano ule ule wa kondoo ambao hawana wachungaji,
And he had compassion for them.
na akawaonea huruma
And then he started to teach them many things.
na akaanza kuwafundisha mambo mengi.
And so for us, like, our heart has to be to make disciples.
Kwa hiyo kwetu sisi mioyo yetu ni lazima iwe imejawa kufanya wanafunzi.
Like, and my prayer has always been from John 15,
Na maombi yangu ni katika kitabu cha Yohana 15
16 through verse 16, I think it is.
16.
It says
Yohana 15
that he wants us to bear fruit that remains.
ambapo inazungumza kwamba Mungu anataka sisi tuzae matunda yadumuyo,
Yeah, he wants us to bear fruit that stays.
kwamba anataka matunda ambayo yanadumu manake.
And the only way that we can bear fruit
Na njia pekee ambayo tunaweza tukazaa matunda
is knowing Jesus, is growing in him,
ni kumjua Yesu na kukua,
is knowing to be like him, is knowing to walk like him.
na kujua jinsi alivyo na kujua namna ambavyo anatembea ama kutembea naye manake.
And if you think how blessed like all of us in this room are.
I was just speaking in English.
Sorry,
Me, I was just speaking in English.
I'm getting close to finishing. Yeah. But all of us in this room are very blessed
Unajua kila mmoja katika chumba hichi ambao tuko hapa tumebarikiwa.
because we're having people that are pouring into us and walking with us to help us grow in Jesus,
Kwa sababu kuna watu wamewekwa katika maisha yetu ambao wanatusaidia kukua katika Yesu na wanatufundisha sisi kutembea kama Yesu.
that are teaching us to walk like Jesus. But there are people who are still longing to be for someone to come alongside of them and to help them to walk like Jesus.
Kuna watu ambao wao wapo tu lakini wanasubiri mtu ambaye atawashika mkono na kuwafundisha kutembea kama Yesu na kufanya kama Yesu.
And for my life, I had a desire for a very long time to have someone to walk with me, to have a family and community to grow in Jesus.
Kwa mimi nimekuwa nina kiu na shauku ya kupata mtu ambaye atatembea karibu na mimi na kunisaidia mimi kukua katika familia yangu na katika sehemu zingine.
And I was always so thankful for the Holy Spirit
Na mara zote nimekuwa nina shukurani sana kwa Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ni mwalimu na ni msaidizi.
because he was a teacher and a helper. But it wasn't until later when I came into a community, when I came into people that would come and walk alongside with me,
Lakini hii ilitokea mpaka pale ilipofika sehemu ambayo nilipata jamii ambao hao watu walikuwa karibu na mimi na walitembea pamoja na mimi.
then I started to grow in the things of God.
Hapo ndo nikaanza kukua sasa katika mambo ya kimungu.
Then, like, it wasn't just hearing someone say, like, oh, you need to go and preach the gospel in the nations.
Say it again.
For example, it wasn't me just hearing and reading a scripture, oh, go and preach the gospel in the nations.
Kwa hiyo mimi ilikuwa sio kusikia tu na kuona kwamba imeandikwa nenda kahubiri Injili.
I was actually walking with people who are going out and sharing the gospel.
Lakini kimsingi nilikuwa ninatembea na watu ambao walikuwa wanaenda nje na kushirikisha Injili.
I was seeing people that were opening up their homes to other people.
Nilikuwa ninaona watu ambao walikuwa wanafungua nyumba zao kwa ajili ya watu wengine kuingia.
I was seeing them disciple people.
Nilikuwa naona wakiwafuasa watu.
I was seeing them love people.
Nilikuwa naona akiwapenda watu.
And I wasn't just reading the things in the Bible, I was seeing it.
Kwa hiyo sikuwa nasoma tu vitu, lakini nilikuwa naona.
Yeah, and so God, he wants us to be an example to other people to help them grow in him.
Kwa hiyo Mungu anataka sisi tuwe mfano wa kuwasaidia wengine kukua,
And for that to multiply.
na ili sasa tupate ongezeko.
And so for me, making disciples is something I'm very passionate about.
Kwa hiyo kwangu mimi kufanya wanafunzi ni kitu ambacho nina shauku nacho sana,
It's something that I know I will still grow in, like,
na najua ni kitu ambacho ninaendelea kukua katika hicho,
but I see it so important
lakini ninaona ni muhimu sana.
because we can't How do I say this? For example, you have to go out into the communities to reach people.
Unajua wakati mwingine lazima utoke uende kwa jamii na kuwafikia watu.
You can't just expect people to come to church.
Wewe huwezi ukakaa tu na kusubiri watu waje kanisani.
You can't just, oh, okay, maybe someone got saved,
Pengine kuna mtu ameokoka,
but maybe they're not yet comfortable to go to church.
lakini bado hawana ujasiri wa kuja kanisani.
What are we going to do?
Tunafanya nini sasa?
Are we just going to leave them and be like, oh, they're not wanting to come to the church?
Je, tutawaacha kwa sababu hawataki kuja kanisani?
Or are we going to take the time to go to them,
Au tutachukua muda wetu ama kutenga muda kwenda kwao na kukaa pamoja nao
to pour into them, to bring some other believers to encourage them,
na kuwaleta waamini wengine kumtia moyo huyu na kuwaunganisha sasa waamini wengine pamoja na huyu kondoo mpya.
and to connect them with other believers? Because then there can be a time where they grow and then they're ready to come.
Kwa sababu kwa kufanya hivyo watakuwa tayari kuja, kwa sababu watakuwa na kupata uzoefu ule wa moja kwa moja.
But one time someone gave me this example. It's like when people are coming to know Jesus and they're born new,
Kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye alikuja kwangu alinipa mfano kwamba watu wanapokuja kumfahamu huyu Yesu na wakaokoka,
and they're born again into the Spirit of God,
wakafanywa upya kwa Roho wa Mungu, wanakuwa ni kama watoto.
it's like they're a baby. And with a baby, when you have a baby, you don't just give birth to the baby and throw it to the side.
Na watoto wadogo, unapokuwa una mtoto, kwa hiyo huwezi ukamzaa tu mtoto kwa mama ukamweka tu hapo ukaondoka.
No, you care for the baby, you help the baby grow.
Maana yake unaanza kumwangalia yule mtoto kuhakikisha anakuwa.
Like you're doing many things as the child is growing to help them.
Unafanya mambo mengi kama mtoto ili kumsaidia akue.
And so like for us, like when people are coming to know Jesus,
Na kwetu sisi watu wanapomfahamu huyu Yesu,
like he wants us to help them to grow
tunatakiwa sisi kuwasaidia wao wapate kukua
and to go to where they are.
na kwenda sehemu ambayo wapo.
I remember when I was in America, I was going out to do outreach with some of the people at this Bible study I was going to.
Ninakumbuka nilipokuwa Marekani, nilikuwa nimetoka kwenda kushuhudia pamoja na watu ambao nilikuwa nafanya kusoma Biblia kwa pamoja.
Yeah, it was like a house church.
Kwa hiyo ilikuwa ni kanisa la nyumbani.
And so I remember we were going out to do outreach.
Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa nimetoka sasa kwa ajili ya kwenda kuwashuhudia,
And the place that we went to was a very hard area.
na sehemu ambayo tulienda ilikuwa ni sehemu ngumu sana.
There was a lot of crime, like crime.
Kuna maovu mengi manake.
Yeah, like there people didn't have a lot of money.
Watu wana pesa nyingi huko.
They didn't have a lot of money?
They didn't have.
Didn't have. Like there was a lot of crime, they lived in poverty, like it wasn't a good place.
Ni watu ambao wanaishi katika umaskini ambao hawana fedha nyingi manake.
Yeah, and so not many people like to go into this community.
Kwa hiyo sio watu wengi ambao walikuwa wanapenda kwenda katika hii jamii ya watu.
And so we went into the community, and I remember there was one young lady I met that I just felt God's love for.
Kwa hiyo tulienda katika hiyo jamii, na ninakumbuka nikakutana na binti mmoja ambaye nilikuwa nahisi upendo wa Mungu kwake.
First, that we had met her mom and we had started to share and pray with her.
Kwa jambo la kwanza nilikutana na mama yake na tukaanza kushirikishana naye.
And her mom, we got her number.
Na baada ya hapo nilipata namba ya mama yake.
And one day her mom called us and was like, "Hey, can you help me to move? I'm moving to a new location."
Na siku moja huyu mama akanipigia simu akasema, naomba mnisaidie kuhama maana ninahamia sehemu nyingine.
And so me and my friend were like, "Yes, we'll come and help."
Kwa hiyo mimi na familia yangu tukasema sawa, tutakuja na kusaidia.
And when we went to help, then I met her daughter,
Kwa hiyo nilipoenda pale kuwasaidia nikakutana na huyu binti.
and she had a little baby. And her daughter also had a child.
Na huyu binti ambaye ni mtoto wake na huyu mama alikuwa na mtoto.
And so we went and we helped them move.
Kwa hiyo tulienda na tukawasaidia kuhama.
And there's a lot of crazy things that happened that day because it was not, was a, I don't know how to say, but it wasn't a, there was a lot of crazy things that happened that day.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sio vizuri sana ambavyo vilitokea siku hiyo.
Because I was close with their family.
Kwa sababu nilikuwa karibu na ile familia.
And so there's a lot of family things that erupted into like a big fight.
Kwa hiyo kuna mambo ya kifamilia sehemu ile ambayo yaliibuka pale, ikawa ni kama vita kubwa.
In fact, my one friend left.
Na hiyo ikafanya rafiki yangu mmoja kuondoka.
But I really felt God's love for this one girl.
Lakini nikahisi upendo mkubwa kwa huyu mwanamke mmoja.
And so I stayed with their family the whole day from night until like really late at night when I drove them back to the house.
Kwa hiyo nilitumia muda wangu ule usiku sana mpaka pale niliporudi nyumbani kuendesha gari na kurudi nyumbani.
Yeah, so tuliondoka asubuhi mpaka usiku. And anyway, like God was really showing me like, Sarah, Like part of the call to love people is to go to where they are and to walk with them.
Na nikawa nasikia Mungu anazungumza na mimi kwa habari Sara, sehemu ya kuwapenda watu ni kupiga hatua na kwenda kwenye jamii ama sehemu ambayo wao wapo.
And so then I started a friendship with that girl.
Kwa hiyo nikaanza urafiki na yule binti.
And I started to encourage her in the things of God.
Nikaanza kumtia moyo kwa mambo ya kimungu.
And I started to just help her in things of life.
Nikaanza kumsaidia katika mambo ya maisha.
And she's been growing so much in God.
Na amekuwa sana katika mambo ya kimungu.
And now there's someone else that is also continuing to walk with her.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine ambaye sasa anaendelea kutembea pamoja naye na kumsaidia.
And so like making disciples, it's so important.
Kwa hiyo kufanya sasa wanafunzi ni muhimu sana.
It's close to the heart of God.
Kwa sababu huu ndio moyo wa Mungu, ni sehemu ya moyo wa Mungu.
Like he wants us to make people that are growing in him, strong in their faith.
Lazima sisi tutengeneze watu ambao watakuwa imara katika imani,
That they're following us as we're following Jesus, like Paul said.
ambao watatufuata sisi kama sisi tunavyomfuata Yesu.
And then they're going out and making other disciples.
Na wataenda nje na kufanya wanafunzi.
And when we're doing that, it takes time.
Na tunapofanya hivyo, hii itatugharimu muda,
It takes commitment.
itagharimu kujitoa manake,
And it takes opening up our lives to other people.
lakini pia kufungua maisha yako kwa ajili ya wengine.
But when it's people that God is leading us to,
Lakini kama kuna watu ambao Mungu anatuongoza kwao, tunaweza tukamwamini Mungu kwa sababu tunajua kwamba Mungu ana mpango mzuri wa maisha yetu.
we can trust him because we know that he has good plans for their lives. And so the couple that walked with me or discipled me,
Kwa hiyo hawa watu ambao wanatembea pamoja na mimi, hawa watu,
there's like at least 4 people that they discipled that were sent out as missionaries to the nations. And me,
kwa hiyo kuna watu wengine wanne, a part of you there is another four. Nje na mimi wapo wengine wanne ambao familia hii ilikuwa inawafanyia wanafunzi imewatoa kama wamishonari kwenda sehemu zingine.
And so people could look at that and be like, oh, what did you do? Like with these years, you discipled like, 7 people.
Kwa hiyo unaweza ukasema, unafanya nini katika miaka hii unayofanya wanafunzi?
You just were making disciples and having a Bible study.
Kwa hiyo unakuwa tunafanya wanafunzi na kufanya kusoma Biblia.
But they were opening up their lives to people.
Lakini walikuwa wamefungua maisha yao kwa ajili ya watu.
They were speaking into their identity.
Kwa hiyo walikuwa wanazungumza kutokana na ule utambulisho wao.
They're pointing them to Jesus. They're helping them grow.
Kwa hiyo wao wamejiachilia kwa Yesu na kuwasaidia sasa kukua.
And then all those people went out to the nations to go and to make disciples.
Kwa hiyo watu wote ambao wametoka kwenda kwenye mataifa mengine kwenda kufanya wanafunzi.
And that should be our goal.
Hivyo ndio inatakiwa kuwa lengo letu.
It's not looking at the numbers.
Sisi hatuangalii tu namba.
It's looking at what is the Holy Spirit saying?
Lakini tunaangalia kitu ambacho Roho Mtakatifu amesema.
What is he telling me to do?
Je, ananiambia nifanye nini?
Who is he telling me to walk with?
Je, anataka mimi nitembee na nani?
And just being obedient to him.
Na sisi kuwa watii katika hilo.
And there's times it can get hard.
Na wakati mwingine kuna nyakati nyingine inaweza kawa ni ngumu.
But remember, why God called you to that person.
Lakini ukumbuka kwa nini Mungu amekuita katika hilo.
And ask God, like, for sometimes it's a season of walking with people too.
Muulize Mungu. Wakati mwingine ni kipindi tu, ni msimu fulani wa kutembea na Mungu.
Like Jesus, he walks closely like 3 years with his disciples.
Kwa sababu Yesu yeye alitembea na wanafunzi wake kwa miaka 3.
And then they went out and they made disciples and they preached the gospel.
Alafu baada ya hapo walienda huko wakahubiri na wenyewe walifanya wanafunzi.
And so like in all that we do, we just listen to the Holy Spirit.
Kwa katika kila kitu ambacho tunakifanya tunamuuliza Roho Mtakatifu.
Because maybe God will have you, like, for example, one of my friends, God had her walking with someone for 5 years.
Kwa sababu mmoja ya rafiki zangu Mungu alikuwa anataka, alikuwa anamsukuma huyu mtu kutembea na mwanafunzi mmoja kwa miaka 5.
And then God sent her to another place.
Alafu anampeleka sehemu nyingine.
And then God sent me to continue walking with that girl.
Alafu Mungu tena akanituma mimi kwenda kuendelea kutembea na huyo.
And that girl is sharing with other people now.
Na huyo mwanamke sasa ameenda na kushirikisha na watu wengine.
Yeah, so just listen to the Holy Spirit.
Kwa msikilize Roho Mtakatifu.
But just remember, like, making disciples is part of God's heart.
Kwa hiyo ukumbuke kwamba kufanya wanafunzi ni sehemu ya moyo wa Mungu.